Hamna. Kutwa nzima we ulali ndani, unalala chooni, nyumba unayo, gari unalo, lakini uruhusiwi kumpakia hata mtoto wako. Sasa huo ni utajiri? Si bora angetembea kwa miguu? Nyumba ndio hiyo umepewa, si umetamani pesa wakakupa kuzimu, lakini unalala chooni. Kweli chooni kwenye harufu mbaya, bila godoro, masharti ya utajiri. Lakini Mungu anatuangalia, tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu tunapenda baraka, tumeangukia kwenye dhambi, tumejikuta tuko kuzimu, tunatumika, tunaua, tunaroga, tunasababisha ajali. Mali gani hiyo? Tafute Yesu. Bado upate 500, lakini ulale usingizi wa amani, 500 ya halali, kwamba Mungu amenibarikia. Sio naenda kuambiwa sasa tunataka usababishe gari zima kwa ajali. Alafu ukiangalia mali yenyewe hupati usingizi kutwa nzima, uko barabarani usiku wa manane ulali. Wewe unafikiri hawa wanaotabiri tabiri, hawa wanaotumia mafuta na maji walikuwa watumishi wazuri kama sisi unavyotuona? Walihubiri kweli, lakini baada ya maneno yao yalikamatwa. Mimi nataka utajiri. Tayari shetani akasema, kumbe unataka, akampa. Utakwenda kule kuzimu, utakata sehemu zako za siri, utapeleka kule wakupe hela. Ndio hivyo shetani anavyotaka. Pale madhabahuni lazima aweke pete zake, hecheni zake, aweke joka. Kila mtu akija hapo, oh, pu, wanaanguka chini, wanatoka, anasema jamani, yani ilipofika nilianguka kanisa zima. Mtu akifanya hivi mkono huu, wote wanaelekea hivyo, akiwatoa tena huu, wanaenda hivi. Kweli Yesu alifanya haya? Leo kanisani mtu akipita tu eti watu walio hapo hapo wote, si wachungaji, si wakubwa wa nchi, nao wanaanguka hapo hapo, si mawaziri hapo. Kweli kusoma kote kule unakwenda kuangushwa na pepo. Kusoma kote huko, kufanya biashara kwako kote huko, unaenda kuangushwa na pepo. Pepo kabisa. Na umevaa suti yako nzuri, pepo linaenda linakuangusha. Eti hili kanisa lina nguvu. Wanafikiri Mungu ni wa mzamzaa. Watu wanafikiri Mungu ni wa mchezo mchezo, kwamba kila mtu eti anapewa ishara na miujiza, kwamba mafuta na maji ndo fashion. Vitambaa mtu akifanya hivi huu, utaona wote kanisa zima wow, wow. Wengine wamefungua makanisa siku hizi, wanakunywa, wanahubiri, mchungaji anahubiri, washirika wanakunywa soda, wamekaa hivi kwenye viti. Hivi kweli Yesu wadharau kiasi hicho? Mtu anachati kwenye kanisa, mtu anachati. Nenda mahakamani kama utaingia na simu halafu anze kuchati. Nenda tu kwamba saa hizi ni wakati wa kuingia, umeingia, anza kuchati. Mahakamani tu tunatii, sembuse kwa Mungu. Kwa nini tunakosa utiifu? Kanisani watu wanaombana madeni, naomba hela yangu ile ya siku zile, ndio mahali pa kuombeana madeni. Kanisani ndio mahali pa kufanyia uzinzi. Mtu anakuja humo fulana kanakuja kwenye kwaya, kanawapachika mimba madada wote, alafu kanaondoka. Ndio kanisa ya siku hizi. Hakuna mtu atakayemwambia acha dhambi. Kama kanaimba yo, kanaimba tenzi, Yesu nataka nifanane nawe Yesu. Kakitoka hapo kana wanyemelea madada. Sasa vipi? Yaani ujue tulipokuwa tunacheza hivi, mimi ulijue nilielemewa na mzigo. Yaani nikahisi mwili wote umesisimuka. Kwa hiyo unasemaje? Wewe si unajua hapa tuko kanisani, hapa tuko kanisani. Wewe ondoa mambo ya kanisani, hebu njoo usiku uje kwenye mkesha. Sawa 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 sawa, nakuja. Unashangaa wamejaa mimba wote. Hawa wote walikuwa wanatumika madhabahuni, wote wana mimba. Unakuja kusikia kale ka fulani, kale ka Tobias kale kote ndio kama wajaza madada wote mimba. Viherehere vyote vimeisha. Mkesha tena upo. Hawaendi kukesha. Ukiwa na kanisa, mchungaji chunga sana kondoo, la sivyo roho za uzinzi zinaingia.
Mara unakuta huyu kakaa hapa anamkonyeza mwenzie, huyu anasikia neno na wewe unanitekenya, acha basi. Hivi kweli kanisa likiongezeka na dhambi, ukae makini mtumishi wa Mungu, la sivyo wote mpaka na mama mchungaji anaweza akapitiwa kabisa. Mimi nakwambia wako wanawe ya sasa mchungaji anakuja. Jamani, mimi nitachelewa. Anakuuliza mchungaji anakuja. Ndio amesema atakuja. Basi unajua nini? Utapita pale kwenye uchochoro kule nyuma ya madhabahu kule. Kule kule. Nitakuwa kule nafagia. Masikini hawafagii, wako wanafanya uasherati. Mimba, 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 mimba zinaingia kanisani. Mimba. Kayo kaimbaji kamoja kana wavaa wote. Na kavulana kakiingia kwenye kwaya kakavaa kusharabaro, sijui usharobaro. Na kuambia na wavuruga mabinti wote. Kanaingia hapo sijui wanatembeaje wavulana, nakwambia kamenyoa kiduku, kamevaa shati jeupe, mara mregezo, nakwambia madada wote wanasisimuka. Oh, jamani. Wale wewe acha. Jana nilipokuwa tunaimba pale, nasikia unatembea na nani? Na Priska. Wewe mimi sijatembea naye Priska. Mimi nimekupenda wewe. Ninataka unikubalie. Haya, huyu anatembea naye. Anaingia kwa mwingine. Sasa unaonaje? Hey. Jana si nikukuta umesimama na nani? Na Amina. Wewe. Mimi siko naye kabisa. Na huyo anapewa. Kwa hiyo unakuta kanisa kama lina madada 10, mtu mmoja kajaza watu 10. Wote wana mimba. Roho za uasherati. Mwingine anaandika, mwingine anamchekesha mwenzake, anamwambia, anatuma message. Huyu anaandika, huyu anasikiliza neno, huyu anatuma message, anamwambia nakupenda sana. Huyu naye anarudisha, hata mimi nakupenda vile vile. Hivi kanisani pamekuwa mahali pa kufanyia uasherati. Huyu naye akitoka hapo anamwambia, yani hapa nilipo nimezidiwa, naona ukanitekenya kidogo chooni. Unaona wanatoka wanaenda kule chooni, unaona kadada kanapita shortcut na kavulana kule kule kwenye choo cha wanawake, sijui choo cha wanaume, huko huko mambo yanashughulikiwa. Utaona atakuja amegeuza mpaka sketi. Huyu unajiuliza sasa, alipita hapa amevaa vizuri, alikuwa anashughulikiwa. Kwa nini dhambi zimekuwa nyingi ndani ya kanisa? Dhambi ni nyingi. Mchungaji asemi jamani, wanawake babu lao hili hapa, alafu wanawake kaeni kivyenu na wanaume kivyenu. Wote umo umo tunachanganyikana na mafuta bangi umo umo yanakuja umo umo yanaimba kwaya, mwisho unashangaa inaanza kuchana hip hop. Yo demu nikampenda, na akaona akanizingua, Yesu akaja akanisaidia. Haya sasa, kwa sababu ya maarifa. Lakini kanisa likiwa na kweli, unaona kwamba mapepo yenyewe yanakimbia. Hakuna mtu leo, tafuta kama kweli utaiona. Kwa hiyo utakuta wanaambiwa mje mmevaa suruali zimewabana kweli kweli. Kesho tutaimba hapa mpaka basi. Utaona wanacheza kiduku, mara wanaruka, mara huyu anainama na mchungaji. Nakwambia ni uasherati mkubwa mle. Waweke kwenye kitengo cha mkesha. Hamna mkesha pale. Yaani nakwambia ni vurugu. Utakuta anakimbizana. Wewe simama basi tukaimbe. Oh, simama basi. Paka wanakimbizana mpaka chooni huko. Paka kwenye miembe huko. Waimba kwaya. Na leo nyinyi waimba kwaya mnaoniangalia YouTube, acheni dhambi ya uasherati madhabahuni. Waimbisha tenzi, acheni uasherati. Kama unataka oa. Na mafuta bangi yamo humo humo, nakwambia vurugu vurugu linakuja siku mbili tatu, linapewa kuimbisha kwaya, linaokoka jana, ameokoka jana, anapewa kupiga kinanda, anawapigia masebe, ninakwambia wanacheza. Oho, nikwambia kidiri mpaka basi. Ukiangalia kwamba kanisa la kweli limeenda wapi? Waimbaji wote ni Imba humu, huyu katembea na mume wa mtu, huyu naye katembea na mke wa mtu, hajakaa sawa, huyu kaiba pesa kaleta madhabahuni, huyu naye yani ni vurugu. Yani mpaka unajiuliza Yesu tunaenda wapi? Mbona sielewi kama kanisa limekuwa hivi. Mchungaji naye kakamatwa anatembea na mke wa mtu, huyu mzee wa kanisa naye kakamatwa uchochoroni. Hivi kweli? Kwa sababu ya dhambi. Kanisa la zamani liko wapi? Kwa sababu ya changanyikeni. Wanaume wakae kivyao na wanawake tukae kivyetu. Soma umo, huyu hapa kiti hichi kakaa hapa, unaona wanaanza hii. Jana uliwahi kwenye ibada. Wewe kanisani sio mahali pa kulizana. Kwa hiyo utashangaa ila mama nani, mama nani, mama nani asiyekupendeza. Unaona jamani, asante. Wanacheka, mume wa mtu anamtongoza mke wa mtu ndani ya kanisa. Asante jamani, umependeza. Yaani wewe wakati wewe unamsifia mume wa mke wa mtu, wa kwako mwenyewe akikuita mke wa mume wangu unakasirika. Eti usinishike mama fulani, usinishike mimi nimetoka kanisani, usinishike nitakuvamiza kweli. Lakini nikahaba huko ninasema baba fulani umependeza. Njoo basi nikupe na hela ya soda. Aise wewe mwanamke wewe, njoo nikupe hela ya nani ya supu. Unachoma 10,000 baba, unampa mdada, lakini familia yako inakula mchicha. Ni dhambi. Tunza familia. Ni dhambi. Alafu ukitoka hapo, Yesu, Yesu, Yesu Mnazareti, Yesu, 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 Yesu wa wapi? Nauliza, Yesu wa wapi? Lazima tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wakae kivyao. Yawezekana wewe uliyo YouTube unaniangalia ni mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, weka mpangilio kwenye kanisa. Weka mpangilio kwenye kanisa lako. Zuia roho za uasherati, la sivyo utakuwa unaletewa kesi za mimba za wanawake wake za watu na waume za watu. Uambiwi dhambi, wakemee watu waache dhambi. Waambie dhambi ni mbaya. Tenganisha viti wanaume kivyao, hata kwenye maombi wasiingie kwa wanaume. Sio naomba Baba katika jina la Yesu, huku anampiga mume wa mtu, huku anampiga na makalio yake kwa jina la Yesu. Huyu anashindwa kujizuia. Network inasimama ghafla sana. Wenzetu walipewa mtambo usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo inabidi uzuie. Mwambie wewe ukitaka kushindana simamia huku. Sana wale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara kamshika. Wewe kivyao kule. Wenzetu ni hodari sana lakini ni dhaifu. Kwa hiyo anaweza akasimama kwenye kweli lakini akasumbuliwa na roho ya uasherati mwanaume. Mwanaume hawezi kuvumilia mwaka kabisa, lazima atazama kwenye dhambi. Na dhambi inayomzamisha mwanaume ni uasherati tu. Na ndio maana kwenye makanisa mengi utakuta wanawake wengi wanaanguka mapepo, sio wanaume. Sababu gani? Mwanaume akisimama kweli kweli, mpaka kule kuzimu kwenyewe anajuaga mwanaume ana msimamo kuliko mwanamke. Mwanamke akishinda njaa siku ya kwanza unaona analegea kwenye imani. Lakini mwanaume akisimama katika wokovu, na wanaume wamepewa kipaumbele sana sana kwenye Biblia kule, naona wanaume wamepewa nguvu sana. Wanaume, mwanaume ana nguvu, ndio maana lile pepo kwenda kumvamia nani Hawa lilianza likaangalia Adamu yuko vizuri, ngoja niingie kwa mwanamke. Lichukua yale madhaifu likampiga, likamwambia eti Mungu amesemaje? Msile matunda gani? Wakati ninajua kabisa amezuiliwa. Asema tusile mti huu.